Changamoto kubwa sana ilikuwa wapi kwa upande wa Taifa Stars ambao tulikuwa ni wenyeji wa mchezo?
Changamoto ya kwanza ambayo nimeishuhudia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 ni changamoto ya namna ambavyo mwalimu alikuja ku approach huo mchezo kabla hata ya selection ambayo watu wengi sana wameigusa, lakini hata ungemuondoa huyo ambaye labda hukutaka aanze, angepangwa mwingine, lakini bado hatukuiona Stars katika dakika nyingi za mchezo kwamba wanataka kitu gani, wanacheza kitu gani, wanacheza possession football, wanacheza direct au wanacheza kwa kuwasubiria Ethiopia waje alafu wapige counter attack. Mimi binafsi sikuelewa kwa dakika zote 90, lakini watu wamesimamia katika msimamo wa first 11 ambayo ilipangwa, hasa upande ambao Kibabage alikuwepo, upande wa kushoto alicheza katika eneo ambalo alipaswa acheze winga halisia. Winga halisia mfano wake ni Balua, angekuwepo hapo watu wasingeweza kuongea sana, lakini watu wameongea sana kwa sababu uhalisia wa Kibabage ni mlinzi wa kushoto, lakini majukumu ambayo amekabidhiwa ni winga wa kushoto. Kwa hiyo ni changamoto ambayo niliiona, lakini si kubwa sana, naweza isiwe sababu kubwa sana ya msingi, lakini mimi sababu yangu kubwa ambayo naweza nikatoka mbele na kusema kwamba Stars jana kitu pekee ambacho kilituangusha namna ambavyo benchi lile la ufundi ambalo linaongozwa na Hemed Morocco, yupo Juma Mgunda, yupo Kiwelu, hatukujua nia yao ilikuwa ni nini kuelekea mchezo huo wa Ethiopia. Hatukucheza vizuri, hatukuwa na game planning nzuri, wachezaji walikuwa wanateseka, hawajui ni kitu gani ambacho wanataka kukiwasilisha uwanjani. Ni uwezo binafsi tu ambao mimi binafsi nilikuwa nauona. Naona juhudi za Mzize anahangaika huku na kule, nilikuwa naona Balua anahangaika huku na kule, nilikuwa na partnership ambayo haikuwa na shida yoyote ya safu ya ulinzi. Baka pamoja na Dickson Job bado alibaki vile vile. Wote walikuwa wanacheza wao kama wao kutokana na juhudi zao binafsi. Lakini nini ambacho mwalimu alikuwa amewaelekeza waende kukiwasilisha uwanjani, mimi sikukielewa. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo naweza nikasema kilituangusha kwa dakika zote 90, timu haikuwa na mpango kazi wowote ambao ungetuonyesha au tungeuona au tukasema sababu pale pangekuwa na mshambuliaji kwa namna ambavyo tulikuwa tunacheza tungeshinda, au pangekuwa na winga halisia kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatazama, basi tungeshinda. Hata huyo Kibabage angetoka, angeingia winga halisia tofauti na yule mlinzi mwingine wa kushoto Pascal Msindo aliingia kipindi cha pili. Hata kama asingeingia angeingia winga halisia, bado ni Stars ambayo ilikuwa haieleweki ni kitu gani inacheza uwanjani. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni approaching game, ni sehemu ambayo walimu wanapaswa wajiulize ni wapi wamekosea. Je, timu yetu ipo katika nafasi ya kujilinda tu peke yake au timu yetu inacheza katika nafasi ya kushambulia peke yake? Huo ni uchaguzi ambao unafanywa na walimu, si wachezaji. Wachezaji kazi yao ni kwenda kuwasilisha. Mwalimu anatazama vitendea kazi vyangu vinaweza kuwasilisha kitu gani. Vitendea kazi ni wachezaji, vitendea kazi vyangu vinaweza kuwasilisha ulinzi peke yake, basi nalinda mwanzo mwisho. Vitendea kazi vyangu ambao ni wachezaji vinaweza kuwasilisha ushambuliaji peke yake, basi twende tukashambulie. Lakini hatukuelewa vitendea kazi ambavyo tunaviona ndani ya uwanja kwa siku ya jana havikuwa na mwelekeo kwamba vinajilinda au na vinashambulia. Na swali ambalo lilikuwa gumu, tunajilinda vipi katika uwanja wetu wa nyumbani dhidi ya Ethiopia? Tukicheza na Algeria tunajilinda, tukicheza na Misri tunajilinda, tukicheza na South Africa tunajilinda. Hadi Ethiopia ambao kwa asilimia kubwa hata viwango vyao vya wachezaji ambavyo tumeviona kwa siku ya jana, unasema ni siku tu njema kazini, lakini ukifuatilia details zao katika michezo iliyopita kwenye klabu zao, si wachezaji ambao walikuwa na performance bora kama ambavyo sisi tunazungumzwa. Mzize sasa hivi anazungumzwa kwenda Wydad Casablanca. Hakuna mchezaji gani wa Ethiopia ambaye anacheza katika ligi zao kule, labda CCBE, si timu gani, ambao wanahusishwa kwenda katika klabu kubwa katika siku za usoni? Ni hakuna. Kwa hiyo mazingira tu ya wachezaji wetu ambao wana perform katika klabu yanatupa nguvu kwamba tuna wachezaji wazuri kuliko wao. Lakini sasa ni kitu gani ambacho tulikuwa tunaenda kukiwasilisha? Kiukweli mimi sikukiona. Hilo ndio jambo ambalo naweza kulisema wazi kabisa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.